Ule utabiri wa Yesu kwa Petro kuwa atamkana mara tatu kabla ya jogoo kuwika umemkuta pia Mfalume Zumaridi, Mungu chini ya jua. Mwanadada huyo ambaye ni mchungaji Diana Bundala maarufu kama Mfalume Zumaridi amezidi kukanwa na wafuasi wake ambao wamekubali dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi kwa Mwanza. Mpaka leo hii wamebaki wafuasi watano mahabusu pamoja na mchungaji huyo kati ya 91 walioapa kukaa naye huko na kukataa dhamana siku ya kwanza walipofikishwa mahakamani hapo. Wafuasi hao wamezidi kupungua kwa kupata dhamana kila walipofikishwa mahakamani na kukiuka kauli yao ya awali kwamba wapo tayari kufa naye mahabusu kuliko kukubali kudhaminiwa. Wafuasi hao watano ambao dhamana zao mpaka leo hii zipo wazi wameendelea kushikilia msimamo wao na kutokubali kudhaminiwa kwa madai kwamba wapo tayari kufa na mfalme wao huko gerezani. Akizungumza nje ya mahakama hiyo, wakili wa washtakiwa hao Eric Mta amesema kuwa dhamana ya washtakiwa hao ipo wazi.
Mara ya pili imeahirishwa kutokana na hakimu kutokuwepo. Ni matumaini yetu sasa mara ya tatu hakimu atakuwepo na shauri litapata mwendelezo kwa hatua hizi ambazo wadhamini wapo, dhamana pia pamoja na kukidhi masharti, lakini pia ni hiari ya mtu mwenyewe anayeshtakiwa. Bado hawajawa na utayari huo na hatuwezi kuwalazimisha.
Mpenzi mtazamaji wa Nipashe Digital, hawa ni wafuasi wa Mfalume Zumaridi ambao leo wamefika katika mahakama hii ya hakimu mkazi hapa mkoani Mwanza kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 28 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, mimi ni Richard Makore, Nipashe Digital.